Na mwanaume mmoja wa miaka 27 katika maeneo ya Kirinyaga ameweza kumuua mkewe kwa kutumia silaha aina ya panga. Hii ni baada ya mkewe kuuza gunia moja ya maharagwe na kurudisha mtotowe shuleni. Mwanaume huyu wamekuwa wakigombana na mkewe kwa miezi 2. Hii ni baada ya wao kuwa kwa ndoa kwa muda wa miaka 12 na hatimaye waliweza kubarikiwa na watoto watatu. Kando na kujulikana ya kwamba mke huyu aliolewa akiwa na mtoto mmoja wa nje. Baadaye jana mwanamke aliamua kuuza gunia moja ya maharagwe ili kupata karo ya kumlipia mwanawe shuleni. Na hili ndilo jambo ambalo limemsababisha mwanaume huyu kumuua mkewe, huku akisema kuwa mkewe amekuwa akishughulikia tu huyo mtoto mmoja ili hali hao wengine wameachanishwa peke yao. Mwanaume huyu ameweza kufikishwa kwenye kituo cha polisi Kirinyaga. Uchunguzi zaidi ukiendelea kufanyika huku naye mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kirinyaga Funeral Home. Kumbuka kusubscribe, comment, kulike na kushare ili uwe unapata taarifa punde zinazotufikia. Nikiripotia runiga ya Julistah, mimi Kelvin Murume.